بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar, mlango tuliokuwa nao ni kitabu al-Hajj. Tunaishi kwenye kitabu al-Hajj, albabu al-awwal, mazilna fi muqaddimat al-Hajj. Katika muqaddimat al-Hajj tuko katika masala arabia. Tunaondokea leo al-mas'alatu arabia, masala ya nne, nayo shurutul hajj, sharti za hija. Baada ya kuona maana ya hija kwa mujibu wa lugha na sheria, tukatazama masala pili, nini hukumu ya hija na fadhila zake. Kisha tukaangalia wajibu wa kuhiji katika umri, tukaona kwamba ni mara moja, kinachofuata itakuwa ni sunna, lakini wajibu ni mara moja mtu katika umri wake. Leo tunatazama shurutu alhaji, sharti za hija, ili mtu kwake awe ataingia katika dhima kwamba anatakiwa kahiji, sharti zimekamilika ni haya yafuatayo. Sasa yushtaratu liujubi alhaji khamsatu shuruti, inashurutishwa kuwepo ulazima wa mtu kuhiji ni sharti tano. Yushtaratu liujubi alhaji khamsatu shuruti, inashurutishwa kwamba ni sharti wa mtu wajibu wa mtu kufanya hija kwa sharti tano. Al-awwal, ay shartu al-awwal al-islam, sharti la kwanza awe ni Muislam. Fala yajibu al-hajj ala al-kafiri wala yasihu minhu, si wajibu hija kwa kafiri na wala haitosihi hata kama ataifanya ibada ya hija kafiri. Lianna al-islama shartun li sihhati al-ibada, kwani Uislamu ndio sharti ya kusihi kwa ibada zote ikiwemo na hii. Funga lazima anayefunga Muislamu, swala anayesali lazima Muislamu, zaka anaitwa zaka lazima Muislamu. Kama si Muislamu haitokuwa zaka, atakuwa na wajibu mwingine tu kwa mujibu wa dola ya Kiislamu. Kwa hivyo Uislamu ni sharti ya kusihi kwa ibada, na hija ni miongoni mwa ibada ndani ya Uislamu. Kwa hiyo alislam huwa Muislamu, fala yajibu alhajju ala alkafiri, si wajibu hija kwa kafiri, wala yasihu minhu, wala haitosihi ibada hiyo kwake akifanya. Lianna alislama shartun li sihhati alibada, kwani Uislamu ndio sharti ya kusihi ibada. Kwa hivyo na hija ni ibada, haitosihi ila lazima anayefanya ibada hiyo au Muislamu. Ashartu thani, sharti la pili, alaqlu, akili. Fala yajibu alhajju ala almajnuni, haitokuwa wajibu hija kwa mtu aliyekuwa majnun. Majnun yule ambaye akili yake haipo, ipo haifanyi kazi kwa mujibu wa majukumu ya akili.
Kwa hiyo si wajibu hija kwa mtu alikuwa majununi na imeitwa akili, kwanza haionekani, lakini ndio ipo, athari zake zinaonekana. Kwa hivyo akili ile ikiwa hai, athari ya akili kwa muhusika hakuna, na ndio inaimpa nguvu kwamba hili ndilo na hili silo, niweze kuacha, ni akili. Kwa hivyo ikiwa akili yake haipo, kwa maana na wazimu, kawa na wazimu katika maisha, katika structure body yake, katika akili yake kwa haifanyi kazi, basi itakuwa si hija hiyo. Hata akifanya maana yake si wajibu, na akifanya haisi. Wala yasihu minhu fi hali jununihi, haitosihi hija hiyo katika mazingira yeye kuwa mwenda, yani katika mazingira yeye kuwa mwenda wazimu. Wala yasihu minhu fi hali jununihi, haitosihi hija kwake yeye katika mazingira yeye kuwa na wazimu. Lianna al-aqla shartun litaklifi, kwa sababu akili ni sharti ya mtu kukalifishwa na sheria. Ili mtu sheria imwandame, anawajibu kutekeleza sheria, basi akili ni sharti. Wal majnunu laysa min ahli taklifi, na wazimu si katika watu wa ahli taklifi. Unamlazimisha mtu jambo akili yake haipo, hafahamu, hajui, atatekeleza vipi? Kwa hiyo Allah amekupa akili, akili ile ukiambiwa jambo unafahamu kwamba hili silo na hili ndilo, unajua taratibu, unatekeleza. Lakini ikiwa akili hakuna, unamwambia mtu anakutazama tu, akili yake haipo, hana nalo lifahamu. Kwa hivyo haitosi kwake. Walmajnunu laisa min ahli taklifi, na mwendawazimu si katika watu wanaofaa kukalifishwa katika sheria. Marfuu anhu alqalam, imeinuliwa kwake kalamu. Marfuu anhu alqalam, kwake yeye kalamu imeinuliwa, kwa maana haandikiwi dhambi hata yafika, mpaka apate akili, hata yafika, mpaka apate akili. Kama fi hadithi Ali radhiallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi ambayo inazungumzia Sayyidina Ali Allah muradhi, anasema mjumbe wa Allah rehma na amani zishuke akasema, rufi'a alqalamu an thalatha, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu. Watatu hawa manake hawaandikiwi dhambi. Ani naimi hatta yastayqidha, aliyelala mpaka atakapoamka. Ukilala hauandikiwi dhambi. Usingizi ni ibada, usingizi ni ibada. Kinachokusudiwa hapa, ikiwa usingizi ule umeulala mwanadamu kwa mapumziko ili uendelee kufanya kheri nyingine kwa upesi, una thawabu, lakini hutoweza kuandikiwa dhambi kwa utakayofanya ukiwa usingizini. Hutoweza kuandikiwa dhambi kwa sababu unakuwa si wewe katika akili ya kawaida. Kwa hiyo hutoandikiwa dhambi. Wa ani sabiyi hatta yablugha, na mtoto mdogo mpaka abaleghe. Wa anil majnuni hatta yafiqa, na mwendo wazimu mpaka umuondoke wazimu, awe na upambanuzi na uelewa. Kwa hiyo watu aina tatu hao kalamu imeinuliwa, hawana majukumu ya kuandikiwa. Ikiwa watafanya makosa kupitia mazingira hayo, hawaandikiwi dhambi. Mfano hapa, mtoto mdogo yeye haandikiwi dhambi, anakusudia thawabu anapata, lakini zinarejea kwa nani? Kwa mzazi wake. Hata akihiji mtoto mdogo, basi malipo anayapata mzazi wake. Kheri yote ambayo itaifanya kwa maelekezo ambayo kaelekezwa baba na mzazi wake, anapata mzazi wake. Lakini akifanya kosa haandikiwi kosa, wala mzazi kapati kosa, kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Na mwendawazimu kadhalika ni hivyo hivyo, anaweza kufanya jambo la kheri, lakini akishari hawezi kuandikiwa shari, kwa sababu hana mazingira ya kisheria yanayomkalifu kwamba ajue aache atekeleze. Kwa hiyo akili ni masharti ya kusii kwa ibada tukufu ya hija. Kwa hiyo mtu akishakuwa Muislamu, akili yake ni barabara, iko vizuri, ameanza kuelekea masharti ya kutimiza ibada ya hija. Ashartu thalith, hadithi tunaizungumza ni hadithi ambayo rawahu Daudi, nambari ya hadithi ni 4401, wa Ibn Majah nambari ya hadithi ni 1000 2000 2000 2041 sahihi. Wasahahu al-Albani, na hadithi hiyo Albani akasema ni sahihi, kitabu chake Al-Irwa Rakam ni 297. Hadithi ni sahihi. Sharti la tatu, albulughu, awe balighe, awe amekwenda kwenye utu uzima. Fala yajibu alhajju ala sabii, si wajibu hija kwa mtoto mdogo. Liannahu laysa min ahli taklifi, si katika watu ambao sheria imewaandama kutekeleza. Wa marfuu anhu alkalam, na kalamu imeinuliwa kwake yeye, hata yablugha, mpaka awe balighe. Lilhadithi almadhi, hadithi iliyopita hiyo, rufi alqalamu an thalatha, katika hao watatu, wa ani sabiyi hatta yablugha. Lakin law hajja, kama atahiji mtoto mdogo huyu, fahajjuhu sahihun, hija yake itakuwa sahihi. Wayanwi lahu waliyuhu, na atanuia kwa ajili yake kwa wali wake. Wayanwi lahu waliyuhu, atanuia kwa ajili yake wali wake ambaye ni msimamizi wake. Idha lam yakun mumayyazan, ikiwa huyu si mtu mpambanuzi. Wala yakfihi an hajjati alislam, wala haitosheleza kwamba ameshatekeleza hija ya Uislamu. Yeye kipindi kile akifanya ibada ya hija ile itabakia manuizi atapata mzi ule wali wake, sawa sawa kama atoka ni babake mzazi au yote ambaye yeye anamsimamia mtoto ule ndio atakayechukua thawabu hizo, na haimtoshelezi yeye kwa hija yake hiyo kwenye hija ya Uislamu, kama amehiji mtu mdogo basi hana jukumu basi muondoke. Akishakuwa mkubwa bale tena hija yake bado hajatekeleza na itekeleze, bila khilafi baina ahli ilmi. Hili jambo hilo halina tofauti yote kwa wanachuoni. Ile hija yake ile alihija akiwa mdogo haimtoshelezi kwamba basi jukumu ashaliondosha. Akifikia tena utu uzima atakwenda kuhiji. Lima rawa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna imra'atan, kwamba kuna mwanamke mmoja rafa'at sabiyan, alimuinua mtoto mdogo siku moja. Faqalat, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ali hadha hajj, je, huyu anaye anatakiwa kuhiji? Qala naam, ndio. Walaki ajrun, ndio, walaki ajrun, anatakiwa kuhiji na wewe utapata ujira wake, ujira wake huyu utapata wewe, walaki ajrun. La hadithi rawahu Muslim. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ayyuma sabiyun hajja thumma balagha, yoyote mtoto mdogo aliyehiji kisha akafikia utu uzima kabaleghe, fa alayhi hijjatun ukhra, ni wajibu mtoto huyo tena akishakuwa mtu mzima ahiji hija nyingine. Wa ayyuma abdin hajja thumma utika, yoyote mtumwa aliyefanya ibada tukufu ya hija kisha akaachwa huru, utika, akaachwa huru, fa alayhi hijjatun ukhra, basi na yeye huyo mtumwa itamlazimu apate kuhiji hija nyingine. Hadithi hiyo akhrajahu Shafi'i fi sanadihi biraqami 743 bitartibi sanadi, wal Bayhaqi juzu ya 5 kurasa huo 179, wa sahahu Sheikh Albani fi Irwa nambari 986. Hadithi sahihi. Kwa hiyo swala hili kwa wanawachuoni halina khilafu. Mtoto mdogo anaweza kuhiji, lakini malipo yatarudi kwa yule msimamizi wake, wali wake, sawa ni baba, mama, kama hapa mwingine yote ambaye anamsimamia basi atapata malipo yeye. Lakini yeye akishabaleghe itamlazimu tena utu uzimani kwa afanye hija ikiwa hali imemruhusu akahiji. Ashartu rabi'i, sharti la nne, anakamilisha tu kama ni asilimia. Sasa tumeshapata asilimia 75, 75% hija ni wajibu, bado 25% nazimalizia katika masharti mawili yaliyobakia. Sharti la nne, alhuriya, uhuru, mtu kuwa huru. Fala yajibu alhajju ala alabdi, hija haitosihi kwa mtumwa, liannahu mamlukun, yeye ni mmilikiwa, la yamliku shay'a, hamiliki chochote. Mtumwa anamilikiwa, yeye hamiliki chochote, anachokichuma cha bwana wake, hana mamlaka na chochote chake, hamiliki chochote, yeye mmilikiwa. Kwa hivyo huyu yeye si wajibu mpaka awe huru. Ndio maana Uislamu ulipokuja Hakika umepiga vita sana swala zima la utumwa. Hawakutaka utumwa uendelee kuwepo. Wanadamu wakati huo walikuwa wakiwafanya wenzi wao katika mazingira kama haya. Kwa hivyo Uislamu umekataza kabisa utumwa, sivyo kama wanavyodai baadhi ya watu wakisema kwamba Uislamu umeleta utumwa na unaenzi utumwa. Sasa Muislamu jua kujenga hoja. Kwa nini nasema Uislamu hataki utumwa? Ndiyo, ukitazama juhudi ambazo zimefanywa wakati wa uhai wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwacha huru watumwa, akiwemo Bilal ibn Rabah, alikuwa ni mtumwa huyo, lakini juhudi ya Mtume sallallahu akaachwa siwe huru, awe huru. Maswahaba akiwemo Abubakar Siddiq kawacha, kafanya etiki watu wengi sana, na kila alikuwa alijaliwa kupata nguvu na Umar wamewacha watu huwa huyu maula fulani kaachwa kuwa huru. Lakini ukiangalia Qur'ani yenyewe, ukiangalia sunna za Mtume salama, kila kosa ambalo limewekwa, basi miongoni mwa vitu ambavyo vifanyike ili kosa lile au mtu awe huru hatoke kwenye kosa lile, miongoni mwalo ni mtu kuacha huru mtumwa, sio? Mfano, mtu aliyemtamkia mkewe kwamba wewe ni sawa na mgongo wa mama yangu, hii ni talaka ya dhihar. Huyu mke ushamkosa, si mkeo tena. Lakini Suratul Mujadila au Mujadala, sura hii imeitwa hivi kwa sababu kwa kuna discussion kubwa sana baina ya kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallama na bibi Khawla, mume mke wa Aus bin Samit. Aus bin Samit amerudi kwa mkewe nyumbani, akataka ule wajibu wake. Bahati nzuri mama au mkewe alikuwa na mazingira ambayo hakuwa na wepesi ule kwa muda ule, akaambia baba, mume wangu subiri kidogo. Mume ili jambo lilimkera kwa sababu ya anakotoka na anachokitaka. Kwa hiyo maneno akamtoka, akasema, ah, anti ka dhahri ummi, wewe ni kama mgongo wa nani? Mama yangu. Hasira zimemuondoka bwana Aus. Kwa hiyo akamtaka mkewe tena. Baadaye alipokati mkewe ashakuwa tayari, bibi yule akawa na wasiwasi mkubwa sana, akamwambia, na wasiwasi sana na kauli yako uliyosoma, kauli yako nzito sana, niache mpaka nikamuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kadhia, naona nzito, moyo wangu haukubali. Bi Khawla akaenda kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mume wangu ameniambia kadhaa, na baada ya kitambo kupita amenihitajia tena kwa jambo lile lile ambalo mwanzo litokezea mtihani, nikamwambia, akaniambia wewe kama mgongo mangu. Kwa hiyo unaniambiaje ewe mjumbe wa Allah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la araki ila anti kad harumti alayhi, mimi sioni ila wewe ushakuwa ni haramu kwake. Bas yule bibi sasa akapigwa na butwa, mshtuko, Subhanallah, ndio ishakuwa hivi, lakini mimi nitafanyaje? Anaambia Rasulullah, wa inna li lahu auladun, mimi na watoto kwake, tena si wengi, si mmoja, zaidi ya mmoja, wengi, aulad. In dhamamtuhum ilaihi, ikiwa ndamwachia yeye, chukua watoto hawa wakae, dhau, watakosa uchunga, watoto watapotea. Wa in dhamamtuhum ilayya, na ikiwa watoto hawa ndaamua kuwachukua mie, jau, watakufa na njaa. Mazingira yangu ndo hayo unayaona ya Rasulullah. Kwa hivyo nifanyeje? Swala zito. Mtume anavutana na bibi anatoa maneno. Mtume anamwambia ndio hivyo ndio hivyo ndio. Mwisho wa siku Allah tabaraka wa taala anasema, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule yote ambaye hakika maisha yake ameyatoa kwa ajili ya Allah, anafanya kwa ajili ya Allah, yupo kwa ajili ya Allah, Allah ndio kila kitu anamtegemea, hakuna mwingine yote. Huyu anapokutwa na mtihani wa yote, Akarudi kweli kweli kwake Allah akamuomba, basi Allah humjalia njia au namna ya kutoka katika hali aliyokuwa nayo. Kwa hivyo Bi Khawla akarudi kwa Mungu akamuomba sana Mola wake mtukufu, hali kwa Mungu itakuwaje? Subhanallah, bibi huyu ikawa sababu ya Allah kuteremsha njia ya ufunguzi na kwa wengine watakaofuata kwenye kesi kama hii. Ndio ikashuka Suratul Mujadila. Sura hii kuonesha ikhlas na uchamungu wa bibi huyu aliyekuwa nao, daraja yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kawaida ya lugha ya Kiarabu, unapoanza kuzungumza kwa jina la mtu moja kwa moja, sentensi inayofuata kama inamhusu mwenyewe inakuja dhamiri tu moja kwa moja rejea kwake yeye, haiwezi kuja jina lake. Hata Kiswahili ukizungumza kadhalika, wanakwenda na usulubu huo huo. Jamani nye, amekuja bwana Shaibu akasema ya kwamba ata sio tena akasema Shaibu kwamba Shaibu atafanya, unakwenda na dhamiri tu moja kwa moja. Huna haja kumtaja Shaibu kwa sababu tayari ndo anayehusika na mazungumzo. Ni kawaida lugha Kiarabu iko hivyo. Lakini sasa kuonesha nafasi na daraja ya bibi huyu, wallahi kila aya ya Qur'an, katika aya moja waweza kuona neno Allah limejirejea bila dhamiri. Vile vile Allah, na baadhi ya misaafu ukifungua katika sura hii, lile lafzi jalali limepigwa, yani ile jina limeandikwa alama nyekundu, yani wino wekundu. Allah anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Ilikuwa je? Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ilayhi, watashtaki ilayhi, imekuja watashtaki ila Allah. Qad sami'a Allahu, hakika qad inapoingia kwenye fil madhi tufidu at-tahaqquq, hakika Allah amemsikia. Qad sami'a Allahu qawla allati, kauli ya yule ambaye tujadiluka, anajalia na wewe, watashtaki ila Allah, na analalamika, anamshtakia Mwenyezi Mungu mtukufu. Watashtaki ila Allah, wallahu, ilikuwaje? Innahu wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Sasa aya moja imechukua neno Allah limejirejea mara zote katika hiyo. Sasa rejea kila aya itazame kwa uthibitisho wewe mwenyewe, kama ni sasa baadaye kidogo itazame neno Allah liko vile vile, hakuna dhamiri, kuonesha uzito wa jambo, lakini uzito wa mtu huyu ambaye katoa jambo hili ni mtu aina gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka leo imekuwa musajjala fil Qur'an al-Karim, amerekodiwa huyu kwenye Qur'ani, itasomeka kiama kitasimama, yumo anahusika katika aya. Kwa hiyo hii inathibitisha daraja yake. Kadhalika Waislamu tutakapokuwa sisi kama walivyokuwa wenzetu, na sisi hivyo hivyo tunapokuwa kweli serious kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tumepanga tunaishi hivyo, tutamtegemea yeye, hakuna mwingine. Haina maana tukosei, tunaweza kukosea kwa bila kujua, lakini tuko katika serious katika mazingira kama hayo, hakuna dhiki ambayo sisi tutakuwa nayo tukamrejea Allah kweli kweli, Allah akashindwa kutatulia, bali si wenyewe tutakuwa bado hatujakaa sawa, au bado Allah anataka tuendelee kwa hilo, kwa hekima ambayo kaweka yeye upande wetu sisi. Kuna vitu tunataka tutengenezwe, kwa ili utengenezeke wewe lazima uendelee kuwa na mtihani ule. Mambo mengi utaweza kuyaona utakaa sawa, hiyo inakuwa kuna hekima, lakini hilo ndivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa katika kuzungumzia kadhia hii, aya zikashuka kuja kuleta suluhisho la mtu wa aina hii. Nini ambacho yeye akifanye huyo bwana awe ni halali kwako? Kitu gani kifanyike? Aliambiwa afanye nini? Fatahriru raqaba, aache huru nani? Mtumwa.
Aache huru mtumwa. Kuna kufunga miezi miwili mfululizo bila kufungua, lakini kuna kuacha huru mtumwa, amwache huru mtumwa. Nini mantiki yake? Kwamba jamani, Uislamu hautaki nini? Hataki utumwa. Na sio hapa tu, kadhia nyingi nyingi imo. Viapo vipi kafara yake mtu kama funga, ache huru mtumwa, ache huru mtumwa. Uislamu hautaki utumwa, kwa sababu ni aina fulani ya udhalilishaji inayopatikana, alafu mtu hawi huru, na Allah ameumba watu wawe huru. Kuna vitu visa vingi sana, kadhia nyingi sana ambazo zinahusu maswahaba katika wakati wao juu ya mazingira ya hawa watu kuwa watumwa na kuachwa kwa huru watumwa. Yaani jitihada kubwa imefanyika Uislamu. Uislamu kasumba kwamba umeleta utumwa, si kweli. Uislamu umekuja kuondosha utumwa. Utumwa ulikuwepo kabla, lakini Uislamu umekuja kuondosha utumwa, hauleti utumwa Uislamu. Kwa hivyo hata katika kadhia kama hii tunayosoma, mtu akiwa mtumwa hana ushuruti wa kufanya ibada ya hija. Sasa Uislamu utamwambia mtu akahija afu unaulazimisha utumwa, itakuwaje? Hapana. Kwa hiyo utumwa ukiwepo kwa mtu, hija si sharti, si lazima, amekosa sharti hilo, lazima awe huru katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo anasema katika ibara yetu, lakin law hajja saha hajjuhu, huyo mtumwa kama atahiji tasi hija yake, in kana biidhni sayyidihi, ikiwa ni kwa idhini ya bwana wake. Wakad ajma ahlul ilmi, wamekubaliana wanachuoni, ala anna almamluka idha hajja fi hali riqihi, kwamba yule mtumwa akihija katika hali ya utumwa wake, thumma u'tika, kisha akatoka huru, fa alayhi hijjatun alislam, basi itamlazimu tena ahiji hija nyingine kwa ajili ya Uislamu wake. Idha wajada ila dhalika sabila, ikiwa atapata hilo njia ya kufanya hivyo, basi afanye hivyo. Wala yajzi anhu ma hajja fi hali riqihi, haitokuwa imemtosheleza ile hija aliyofanya katika hali ya utumwa wake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi hadithi almadhi dhikruhu, wa ayuma abdin hajja thumma utika fa alayhi hijjatun ukhra, mtumwa yote aliyehiji kisha akaachwa huru ni lazima hiji hija nyingine. Sharti la tano, al-istitaa. Istitaa, uwezo. Anasema liqaulihi taala, tamko lake tukufu Allah aliposema, walillahi ala nnasi hijjul baiti, ni wajibu kwa watu kwa ajili ya Allah, hijjul baiti, kufanya hija katika nyumba tukufu. Manistataa ilaihi sabila, yote ambaye atakuwa na uwezo kwake njia iko wazi, ruhusa ipo, madhali uwezo upo, basi wajibu wake ushamwandama. Ali Imrani nambari 97, aya nambari 97 katika sura Ali Imran. Faghairul mustati'i, asiyekuwa na uwezo malian wa kifedha, bi an kana la yamliku zadan, kiasi ambacho hamiliki masurufu, yakfihi wa yakfi man yauluhu, yanamtosha yeye na akatosheleza wale ambao yeye anawasimamia manyumbani kwao. Yani hana uchumi uliokuwa enough kwa maslahi yake yeye katika safari yake kwenda kurudi, lakini pia na nyumbani pake anapoondoka. Sije mtu akaondoka kweli kapata nauli kuna kurudi matumizi, lakini nyumbani kukavu, anawacha hawana chochote. Utimilifu ni yeye mwenyewe na nyumbani kwake. Au kana la yamliku rahila tuwasulu ila Makka watarduhu, hamiliki kichombo au usafiri utakaompeleka mpaka Maka kisha ukamrejesha. Rahila, kipando. Wakati huo ilikuwa sana ni mfano kama wanyama ngamia na mfano kama huo, lakini leo rahila ya leo kwa sisi tunatumia zaidi ni ndege na mfano wake. Sasa kwenda kwa bahari mpaka kufika huko, lakini tabu sana, lakini ndege inakuwa ni jambo rahisi zaidi. Au badania, au nguvu ya kimwili, bi an kana sheikhan kabira, ameshakuwa mtu mzima, au maridhan, au amekuwa mtu mgonjwa, wala yatamakkanu min arrukubi, hawezi tena kupanda, watahammul mashaqi safari, na hawezi tena kubeba yale matati au mashaka safari. Au kana tariqu ila alhaji ghairu amin, Au yawezekana mali iko vizuri nyumbani mpaka yeye mwenyewe, mwili wake uko vizuri, lakini sasa njia masdud, njia ya kufika huko imezuilika. Kama mfano mwaka juzi kuna watu walikuwa tayari Waislamu, akili wanazo, balighe, huru, uwezo wanao kuondoka yeye kwenda na kurudi na nyumbani, lakini tatizo sasa ikiwa njia masdudu, kaambia jamani, nye hija haiendeki, wahusika wanaomiliki eneo hilo katika mazingira hayo wamezuia kwa sababu ya hii na hii na hii, kuna mazingira haya, kwa hiyo ni vigumu ku maintain mazingira yetu kuja hapa, tuwasababisha matatizo. Mungu anasema la tulqu biaidikum ila tahluka, msijangamize, kuna hatari huko. Kwa hivyo wakaweka amri hakuna kwenda. Kwa hivyo mtu yule ambaye hakwenda na akaja akafariki hana jukumu mbele ya Allah Subhanahu, kwa sababu mazingira yalikuwa si rafiki wa upande wake. Kan yakuna bihi quta'u tariq turuqi, na inawezekana pengine si hayo maradhi, pengine kuna quta'u turuqi, majambazi wamekaa wamezuia njia, ukienda wanakupora mali, wanakunyang'anya na kuua. Au wabaa, au kuna maradhi kama hayo yaliyotoka hivi karibuni, corona na mfano wao. Wabaa ni maradhi ya kuambukiza, kurukiza kama vile corona, Ebola na mfano wake. Au ghairu dhalika mima yakhafu alhaju ma'ahu ala nafsihi, au mengine yote yasiyokuwa hayo ambayo haji anayehofia yeye kwa nafsi yake, wa mali yake pamoja na mali yake. Fa innahu la yajibu alayhi alhaju hata yastatia, kwa itakuwa si wajibu kuhiji mpaka atakapopata nguvu hiyo. Wakad qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah tabaraka wa taala haikalifishi nafsi yeyote ila kwa uwezo wake. Tulisema na tunasema tena, aya hii watu wengine huitumia vibaya. Mtu anaambia bwana, twende tukasome kwa maslahi ya umma wa Kiislamu, na wewe unatakiwa usome dini yako ifahamu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, bwana Mungu hajanipa taufiki, wewe ndio sio kupenda kasome. Shekhe, twende time za sala tukasali. Anaambia anaikamata aya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, anaikamata aya, Allah mkalifishi. Shekhe, tuamke usiku tufanye ibada, tusome Qur'ani, anakataa. Anasema ajenga aya alfajiri, maisha hasali hasali kabisa, au mgeni apate jamaa msikitini. Kwa nini? Anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bwana dini yetu nyepesi bwana. Hapana bwana, kuna kuto kufanya kheri kwa sababu ya udhaifu wa imani yako. Udhaifu wa imani yako na uhabithi wa nafsi yako, hili haliingizwi katika aya hii, utapata jukumu tu. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, kafanikiwa atakayeilea nafsi yake akaitengeneza, kafanikiwa huyu. Kwa maana hiyo itengeneze nafsi yako uondokane na kasoro hizo, na amekula hasara kubwa atakayeiviza nafsi yake, kaiacha, haishughulikii, anafanya mambo ya kuua nafsi tu, maasi tu anafanya yeye, kheri afanye, waja ajimizi, ajitumi kuinua nafsi yake, huyu amekula hasara. Kwa hiyo huyu asikamata hii akaisingizia, huu ni udhaifu wa nafsi yake mwenyewe, imani yake ina mashaka, atengeneze akae sawa. Kinachozungumzwa hapa kwa yale mazingira ambayo yako nje ya uwezo wako kibinadamu, kama hivyo nguvu ya mwili wako au mazingira magumu ambayo yametokeza ambayo wewe yako nje ya uwezo wako, vitu kama hivyo ambavyo vimetokeza ghafla, haya sawa. Lakini kinyume chake shekhe, sio taklifu ya hapa ni kwamba mazingira yamekuwa si rafiki, mfano kama majambazi, hali imekuwa tete, amani hakuna tena. Hili ni kweli, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Al-Baqara nambari 286. Wal istitaa min alwus'i alladhi dhakarahu Allah, na istitaa ni miongoni mwa ile ndio nguvu na uwezo ambao Allah amezungumza. Wa min alistitaa fi haji almar'a, na miongoni mwa istitaa katika hija ya mwanamke wujudu almahrim. Katika istitaa ya hija mwanamke ni kuwepo maharimu wake, alladhi ambaye yurafiquha fi safari alhaji, ataambatana naye katika safari ya hija. Li'annahu, kwa sababu la yajuzu laha safaru alhaji wala lighairihi biduni mahram, yeye mwanamke haitojuzu kusafiri kwa ajili ya hija wala kwa safari nyingine yote siku hiyo biduni mahram, pasina kuwepo maharimu wake. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, Si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho antusafira safaran, kusafiri safari yote, yakunu thalatha ayami fasaida, ikawa siku tatu na zaidi ya siku tatu, ila wamaha abuha, ila awe na baba yake mzazi, au ibnuha, au awe na baba yake, sorry, awe na baba yake, sawa, baba yake mzazi au ami yake, au ibnuha, au mwanawe, au zaujuha, au mmewe, au akhuha, au kaka yake au ndugu yake, au dhu mahrami minha, awe na yule maharimu yake ambaye hawezi kumuoa, awe naye. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam lirajuli alladhi qala, na tamko lake msema kwa mwanamme mtu mmoja ambaye alisema neno yafuatayo, inna mraati kharajat hajatan, mke wangu ametoka kwa lengo la kufanya ibada ya hija. Wa inni uktutibtu fi ghazwati kadha, na mimi nimefaradhishwa, nimelazimishwa au nimepangiwa kutoka katika vita fulani, na nishaambiwa hivyo tayari. Amiri akishakwambia wewe utakuwa katika jeshi hili, huna option, otherwise una dharura ya kibinadamu kwamba unaumwa au vyovyote, lakini amiri akisema na wewe utapambana, hakuna kurudi nyuma. Ni madhambi makubwa kukataa, dhambi kubwa. Kwa hiyo sasa mimi tayari nishafaradhishiwa, nishateuliwa kupigana vita fulani, na mke wangu tayari ameshanuia kwenda ibada ya hija. Mtume akasema intaliq fahajj maaha, fahujja maaha, ondoka nenda kahiji pamoja na yeye. Hadithi ya mwanzo rawahu Muslim, hadithi muttafaqun alayhi. Ile ya mwanzo ni rawahu Muslim, hadithi muttafaqun alayhi. Kwa hiyo akamwambia ondoka nenda kahiji, akamwambia intaliq fahujja maaha, basi amiri kiongozi mkuu Mtume salama akamwambia basi ondoka nenda kahiji naye, ondoka nenda kahiji naye, kuonesha kwamba haifai mwanamke kuondoka safari zaidi ya siku tatu na zaidi akiwa hana maharimu wake. Kwa hiyo aliruhusiwa asiende vitani, aende akahiji na nani? Na mkewe. Faidha hajjat biduni mahrami, akihiji huyo mke pasina kuwa na maharimu, fahajjuha sahihun, hija yake itakuwa sahihi, watakunu athima, lakini atakuwa na nini? Atapata dhambi. Hija yake itakuwa sahihi, lakini atapata dhambi. Na swala hili Sheikh wangu aliuliza katika darasa iliyopita kwamba mtu katika zama za leo tunaona kwamba mara nyingi watu wanakwenda hija wanawake, lakini wanakosa maharimu zao, kwa maana humuoni kuwa akiwa na baba au akiwa na mume wake au akiwa na mwanawe au ndugu yake, mfano kama huo, lakini wanakwenda kuhiji na wanarudi, na siku zote kama tunazoziona hizo. Je, hawa inakuwaje katika mazingira kama haya? Nadhani nakumbuka niwahi kumjibu huko nyuma kwamba hizi muasasati zina majopo ya mashekhe na maulama kuanzia kule kwenye ibada tukufu yenyewe Maka, lakini katika maeneo haya katika kukaa yao na kudiscuss hili swala, akasema kwamba haya mazingira tunayozungumzia hivi sasa kwa mujibu hizi hadithi, na maana ni katika kipindi hicho ambacho mtu anaweza kuwa anakwenda katika maeneo kama hayo, safari inakuwa ndefu, pengine kipando, hana mtu, inakuwa ni tabu. Lakini leo hii ni tofauti. Hata kama atakwenda mwanamke, basi hana baba na mama, lakini anakuwa tofauti, anakuwa na wanawake wenzake, lakini mazingira yanakuwa si yale ya hofu kama kipindi kile ambacho mtu anakuwa anakwenda peke yake kipando, itakuwa ni vigumu. Na hata kama pengine kuna watu, lakini anakuwa si watu wenye amana. Kwa hivyo leo katika kila muasasa kunakuwa kuna wanawake maalum ambao wameteuliwa kwenye mazingira yale, na kuna kiongozi mkuu anayesimamia, na wale wanakuwa upande wa wanawake na wanasimamia wao, na wakienda kule wanaongozwa na wanawake mpaka hija inamalizika. Kwa hiyo wanakuwa wanapatikana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo wakatoa fatwa kwamba kwa mazingira haya hana tatizo, mwanamke atakuwa hajapata dhambi iwapo amekosa mume wa kumpeleka na yeye anataka kwenda kuhiji na uwezo wake anao. La kama anataka kwenda kuhiji na mume wake yupo na nafasi nayo, basi aula mume wake waondoke pamoja waende wakahiji.
Kwa jambo moja zuri sana sana sana. Kwa hivyo tunapendekeza vizuri sana, akitokezea kama za leo mtu anataka kwenda kuhiji mke, basi wallahi wapangane vyema na mume wake kama yupo, basi waende pamoja wakahiji, itakuwa ni vizuri zaidi na zaidi. Na ikishindikana mume kama mume, basi ana mwanaye watakwenda pamoja. Ikishindikana kama kuna kakake watakuwa pamoja, na mfano kama huo. Yani kuwa na mazingira haya ambayo yanaweza yakawezekana. Ikishindikana ndo fatwa hiyo kwamba kwa kuwa kuna kila mwasasa kuna watu ambao wanasimamia, ambao wanawake wanakuwa katika mazingira kama hayo, basi naona kuna pati yao na wanashughulikiwa. Kwa hiyo atakwenda kwa amani, atarudi kwa amani, pasina kuna fitna ambayo inatarajiwa. Sasa biidhnillah atakuwa kupata dhambi na hija yake itakuwa ni sahihi. Hapa Sheikh anasema ikiwa atahiji hivi na akarudi salama bila kuwa na maharimu yake, hija yake itakuwa sahihi, lakini atakuwa fanya nini? Na dhambi atakuwa kapata. Tufike hapa insha Allah taala. Darasa letu tutaendelea tena katika wiki inayokuja, Allah akitupa tawfiki insha Allah taala. Kuna shekhe yupo leo aliuliza tulipozungumzia juu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au hajaja leo kama la tutalijibu muda mwingine, tuletee kwanza leo inshallah, tuletee kwanza leo inshallah. Naam inshallah.
Swali na swali katika maelezo ya mwisho haya, kwamba mwanamke akienda zake hija bila ya mahram wake anakuwa anapatiwa dhambi, lakini kama sikosei, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sikosei, alibainishia tu kwamba itafika zama mwanamke anaweza akatoka Madina kwenda Maka, hakuna anachokibaina baina yake na Mola wake isipokuwa mbwa mwitu. Je, hadithi hii haikubainisha kwamba wanawake wanaweza akajihadharisha kutokana na kwamba kipindi kile mbwa mwitu ataogopa kwamba amani ipo, lakini ataogopa mbwa mwitu. Sasa ikawa mashaka yale akiondoka, haikuruhusu hii kwamba anaruhusiwa kwenda kuhiji.
Vizuri sana mashallah. Shekhe. Naam.
Katika hii nukta ya alistitaa, yani uwezo,
Naam.
mara nyingi mtu anapokopa huwa ana tamaa ya kulipa, yani anahisi kwamba ana uwezo wa kulipa. Sasa itafaa mtu kukopa kwa ajili ya kwenda kuhiji? Hili jambo la kwanza. La pili, katika swala la watoto, katika ile matendo wanayofanya katika ibada yao ya hija, kwamba malipo anayopata mzazi, hii ni mahususi kwa ibada ya hija tu ama kwa katika matendo yote?
Vizuri sana. Tunakuja kwako mwalimu wangu. Ni kweli ipo hadithi ya Mtume Muhammad sallama ambayo alikuwa akimpa bishara Adi kabla ya kusilimu kwake. Alikuja akamwona anapenda Uislamu lakini ana hofu kwa mazingira anayeyaona kwamba itakuwa vigumu sana. Akisilimu yeye na yeye ni chifu kule na ataachwa mkono. Kwa hiyo na mazingira ya kwao ni vita sana. Kwa hiyo ataandamwa na atakuwa na amani tena, alimradi kamsoma saikolojia akamuona na mazingira hayo. Kwa hiyo katika kumuonesha kwamba usio na wasiwasi wa silimu, kumrakibisha na akampa bishara kuu tatu. Katika hizo bishara kuu tatu akamwambia, hal raaita alhira, ushakuona mji wa Hira? Akasema la, bali nina taarifa nao na usikia sikia tu. Kwa hiyo Hira ni mji ambao ulikuwa Iraki wakati huo. Sasa akaambia, bwana wewe, wala in talat bika alhaya, ikiwa utaishi zaidi kutoka hivi sasa, la tarayanna adhaina tartahilu min alhira tatufa bilkaba la takhafu ahadan illa Allah, ikiwa utaishi zaidi basi wewe utamuona mwanamke anatoka Hira anakuja kutufu Maka, hamuogope yote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa bishara hii ilikuwa inampa Adi afahamu ya kwamba ile hali anayoihofia yeye ya kwamba maadui watakuwa wengi na majambazi kama unavyoona walivyokithiri, itakuwa kidogo mtihani kusilimu. Kwa anamuonesha Uislamu umekusudia kuweka amani, amani ambayo hakuna atakayeweza kuonewa kwa sababu ya amani iliyokuwepo. Amani iliyo, yani watu watakuwa na nyoyo nzuri, wametulia, ule ukhabithi hawana. Kwa hiyo hatakuwa na mazingira kutaka kumletea dhara mwingine yote. Na katika hayo pia akatoa bishara ya kwamba Uislamu utakuwa na majeshi, si jeshi li la kutaka fedha na ulevi, jeshi madhubuti ambalo limejengwa misingi ya kumwamini Allah tabaraka, kiasi ambacho haliongeki jeshi hilo.
Hiyo ondosha, hatokezea hivyo. Akampa bishara kwamba Uislamu unakusudia kutengeneza mazingira mazuri ya uchumi, hali itakuwa ni nzuri zaidi kuliko unavyotarajia wewe. Kwa hiyo hadithi hiyo ilikuwa inatoa bishara ya amani itakayokuwepo kiasi ambacho mwanamke anaweza akasafiri hivyo bila hofu yoyote. Haionyeshi kwamba inamhalalisha mwanamke kufanya hivyo, lakini inaonyesha hali ya amani ambayo itakayokuwepo kiasi ambacho mwanamke anaweza kufanya hivyo bila dhara yoyote, lakini haihalalishi hivyo unavyozungumza. Inaonyesha mazingira halisi ya amani ambayo inatarajiwa kupatikana muda si mrefu. Kwa mazingira hayo, Adi akaamua kusilimu na akasilimu kweli, na mambo yakawa mazuri na akawa jeshi kweli la Kiislamu katika wakati wake. Kwa hadithi hiyo ilikuwa inatoa bishara na maelekezo kama hayo. Ama swala la shekhe, swala la kuhiji kwa njia ya mkopo, kama zama za leo watu wanahiji, lakini wengi wao wanakuwa pengine wana mkopo, na mkopo wenyewe anajua kwamba atalipa kutokana na maisha yake anaendesha na kazi zake, lakini anajua kwa haraka haraka similiki mimi pesa hii, lakini nikikopa nitailipa kidogo kidogo, mwisho wa siku nalipa, basi na kwenda hivyo. Wanawazuoni wametoa fatwa kwa mtu ambaye atakayekopa, lakini anajua na misingi ya kulipa, pengine na kazi zake, ana biashara zake na anaingiziwa, kwa hiyo atalipa kidogo mpaka atalipa, na wale walimkosha wamemkubali, wameamini, basi hija yake itakuwa sahihi kwa mkopo wake huo ambaye kaufanya. Na kama atakufa kabla, bila shaka tayari dhamana za watu zipo, atafanya nini? Atalipiwa. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe kakopa ili akaende kija, kwa sababu kishakopa manake si chako, si unaruhusu Uislamu kukopa, sio chako, nguvu chako nayo na kopa kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo wanazuoni wakajuzisha kwamba ikiwa atakopa na ana mazingira ya kulipa na uwezo wa kulipa, ule mkopeshaji kamwamini kamkubali, basi tayari ishapatikana hiyo, kwa atakwenda hija na atalipa deni lake kama kawaida. Ama mtoto mdogo thawabu zake anazipata yule aliyemlea kwenda kuhiji, sio tu hija, sala, kheri yote akaifanya, anaipata nani? Anaipata mzazi. Kwa hiyo Alhabib si hija tu, hata sala kijana msida akasali vizuri, mtoto akafanya kheri nyingine, basi madhara hajafikia baleghe, ujira anaopata nani? Yule wali wa yule mtoto anayemsimamia. Naam.
Mimi swali langu katika hii mambo ya hii, swali lako hadithi ya Mtume Muhammad, hii swala niliuliza mimi hasa nilipokuwa nalijibu mimi nimelikosa jibu lake vizuri, kwa hivyo nataka niseme kidogo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si halali kwa mwanamke kwenda safari bila kuwa na maharimu yake. Sasa nikawa naulizia habari ya hija. Je, hawa wanaokwenda kufanya amali ya hija bila ya ume zao, baba yake, kaka yake, mwanawe, vipi habari yake? Mwisho mwisho nilikuwa nakusikia unasema inaswihi hija yake, lakini atakuwa anapata madhambi. Nimekusikia hivyo ndivyo.
Naam.
Sasa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba si halali, bila shaka ni haramu kwa mwanamke yoyote si hija tu, safari yoyote anayokwenda bila kuwa na mahari. Sasa hao waliojuzisha kwamba atakwenda hija itasihi, lakini apata madhambi ni akina nani?
Haya. Kitabu hichi nakisoma kitabu hichi.
Kitabu hicho na naam, si walioandika nani?
Umeandika nani kitabu hichi? Umeandika nani kitabu hichi? Jopo la maulama, si mmoja, nukhba min alulama wameandika kitabu hichi.
Ndio, ndio.
Wao ndio nimenukuu kauli yao. Huyu bwana alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na mke wangu ambaye ametoka kuja kwenda kufanya matukufu ya hija, na mimi nimeshaambiwa niende vitani, kwa hivyo itakuwaje? Mtume akasema intaliq, nenda, fahuja ma, kaiji naye ya bibi. Hadithi wamenukuu mashekhe akaiweka hapa kwamba kuonyesha kwamba akiwa anakwenda hija mwanamke basi aende na nani? Na maharimu wake. Wakasema fa idha hajjat biduni mahrami, huyu bibi huyu akihiji bila kuwa na maharimu wake, fahajjuha sahihun, hija yake itakuwa ni sahihi. Watakunu athima, lakini atakuwa amepata dhambi kwa sababu amekwenda bila maharimu. Sawa? Kwa nini wakasema hivyo? Kwa sababu katika masharti ya kusihi kwa hija yametimia. Sawa? Yeye ni Muislamu, ana akili, kafikia baleghe, si mtumwa, lakini uwezo anao.
Kwa masharti yametimia, kwa hiyo ibada yake itakuwa imesihi, lakini sasa amekwenda bila maharimu, kwa sababu ile hadithi ni am kwa wote, ikiwa safari ya hija au safari nyingine yote ile. Kwa hiyo wakasema huyu hija yake itakuwa sahihi, lakini atakuwa kapata nini? Kapata dhambi. Sasa ili kumuondosha dhambi, basi wewe nenda kaji naye, ndo akaruhusiwa aache vita aende akafanya nini? Akaji naye yule. Kwa kauli hii sisema mimi, wamesema hawa wana wachuoni. Kwa kuiona hadithi na kuichambua kwake wakasema neno hayo.
Sasa kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba wasende bila kuwa na maharimu yao, wataka kusema hivyo
Vipi?
kwa maelezo uliyoyatoa, unataka kuniambia na kutuambia kwamba wasende kufanya amali ya hija au wasende safari tu yoyote wanawake bila ya kuwa na maharimu zao kwa mujibu wa hadithi.
Mwalimu, wewe uliuliza swala. Leo watu wanakwenda kule kuhiji hawana maharimu vipi? Jawabu lao kwamba hija yake itakuwa sahihi lakini atapata dhambi. Nikakwambia sasa wanachuoni sasa, ikiwa Saudi Arabia na ikiwa maeneo tuko nayo kitaasisi, wanasema kwamba ikiwa mwanamke amekosa maharimu, kwa maana ya kwamba hana uwezo wa kumlipia mume pengine ampeleke, au hana uwezo wa kumlipia mtoto ampeleke, vyote vile hana uwezo huo, lakini yeye anaweza kwenda kufanya ibada tukufu ya hija, sharti zimetimia, lakini tatizo lake kwamba amekosa mtu katika mazingira kama hayo, basi kupitia taasisi ile kuna wanawake ambao watakuwa pamoja na wao, na lengo lilikuwa linaonekana kipindi hicho na mazingira yalikuwepo wakati huo kwamba ni vigumu mwanamke kusafiri kwenda katika maeneo kama hayo kwa zaidi ya siku hizo, akawa mwanamke yuko katika salama, ni vigumu sana, kwa sababu mazingira hayakuwa kama ilivyo leo. Lakini kwa mazingira tulikuwa nayo leo yako tofauti. Kwa hiyo kupitia kipengele hicho mwanamke akienda kuhiji pasina kuwa na maharimu wake, lakini kuna watu ambao wapo kwa ajili yake watakaosimamia, wakiwemo wanawake wenzake, basi hija yake itakuwa ni sahihi akienda kuhiji. Kama ulivyosema, watakuwa hija yake ni kwa itakuwa hija yake ni sahihi. Ile imani ambayo ilikuwa inamzuia yeye kwamba asiende ameshindwa. Kwa nini wakasema hivyo? Wanasema hivi, kuna kaida usuli kwamba ukishindwa kupata 100% basi japo chini yake wewe upate. Umeshindwa kupata 100% basi utapata chini yake. Sasa je, bibi huyo uwezo wake anao na hali yake hii hapa hii, na amekosa njia hiyo na mazingira yanamruhusu kwenda kufanya ibada hija, asiende kuhiji mpaka apate maharimu. Na je, tunajua baada ya hapo atakuwa na mazingira gani? Na Mtume akatwambia kimbilieni kufanya nini? Kuhiji. Huenda mtu akamtokeza mambo akamzuia akasiende kuhiji tena. Kwa hiyo ndio wakatoa fatwa hiyo kwamba fanya hivyo. Sasa wewe kama una fatwa yako nyingine sawa, lakini nisikilize sasa basi. Fatwa ya mashehe wamesema hivyo, na taasisi hapa kupitia Rais al-Bitha wametoa fatwa hiyo kwamba kwa mazingira hayo watakwenda kufanya ibada tukufu ya hija.
Kwa hadithi ya Mtume imekuwa chini kulikoni.
Sio kwa maana hiyo. Sasa hiyo ndio usema wewe.
Mtume kasema asende safari mwanamke yoyote bila maharimu.
Nisikilize mwalimu. Hadithi ya Mtume salama usifasiri hadithi peke yake moja. Chukua hadithi nyingine nyingi ziingize katika mkululu afu ndio utoe fatwa. Sasa ukichukua hadithi moja utakuwa na tafsiri hiyo. Lakini ukichukua hadithi nyingine nyingi zikikaa hapo hutakuwa na fatwa hiyo. Aqulu qawli hadha time.
Kidogo na swala langu dogo la nyongeza hapa pale iliposema manistataa ilaihi sabila. Sasa huyu mwanamke ambaye anataka kwenda kuhiji lakini hana dhu mahram, huyu anayo istifaa?
Vipi?
Mfahamu swala langu.
Nimekufahamu vizuri sana.
Huyu mwanamke aliyekusudia kwenda kufanya ibada ya hija anazo fedha lakini dhu mahrami hayupo. Hii istitaa huyu anahesabiwa ipo haipo?
Maana istitaa ambayo imefasiriwa hapa, moja, uwezo wa kifedha kiasi ambacho anaweza kujimudu safari kwenda na kurudi, lakini pia pili, huko nyumbani kama ana majukumu, mfano baba hawezi kuimarisha, lakini pia uwezo wa afya, yuko vizuri katika afya yake, hana maradhi, lakini asiwe mtu mzima ambaye hawezi kwenda kufanya swala hilo. Haya ndio ambao wanazuoni wametafsiri hapa. Hii ndio istitaa iliyozungumzwa hapa. Lakini sasa hapo hapo ikaja kauli tukufu ya Allah tabaraka wa taala, la yukallifullahu nafsan ila, kuna vitu vinaweza vikaingilia kati, pamoja na haya yote mtu anayo, vikaingilia kati vikazuia safari ikawa haiwezi kwenda, mfano kama wa majambazi na mfano kama huo. Hapo ndipo ikaingia hadithi ya Mtume sema asisafiri mwanamke safari siku tatu au zaidi ya siku tatu, ila awe na nani? Na maharimu wake. Sasa Katika kuuliza swala hilo ndo sahaba mmoja ambaye alikuwa kaandikiwa kwenda kufanya ibada tukufu ya kwenda hija, kwenda vitani. Mke wangu mimi amenuia kwenda hija, akatoka sasa hivi anakwenda zake hija, na mimi nitakiwa nije vitani kupambana. Sasa huyu vipi? Akamwambia hapana, acha nenda ka hija na mkeo.
Kwa hivyo alizuiliwa jihadi.
Alizuiliwa jihadi kwa ajili hiyo. Sawa? Kwa hiyo al-afdal wal aula, ikiwa hali hiyo inaruhusu, sasa mazingira yatengenezwe. Ikiwa mwanamke atakwenda kufanya ibada tukufu ya hija na mume wake anaye, basi ni vema wakatengeneza mazingira akaweza kwenda, hata kama si yeye basi hata mwanawe au vitakavyokuwa. Ikishindikana, ndio itakaposhindikana sasa tunafanya lile ambalo linalowezekana kwa hali, kwa mujibu wa hali yake kama walivyozungumza wanazuoni. Lakini aula na afdal, mwanamke akienda hija aende na nani? Na maharimu wake. Aqulu qawli hadha astaghfirullah wa lakum, subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.